Siku zote namueleza mambo kibao, yani bado anashindwa kuelewa.
Rashu, Rashu, usikimbie. Rashu, wewe sio muuaji.
Muuaji ni nani sasa?
Muuaji yupo hapa hapa kijijini, sitoweza kumtaja.
Kwa nini usimtaje? Mimi niishi kwa amani, maana napata shida sana.
Wewe ishi kwa amani, mimi nimemaliza.
Vipi mwanangu Matingo?
Ndugu yangu Kipipa, acha kabisa rafiki yangu.
Mbona sasa hivi mgodini siwaoni, kwenye kazi za magogo siwaoni. Sasa hivi mpo wapi sasa hivi?
Yaani hizi taarifa za kifo cha Baraka hapa kijijini zimepelekea matatizo mengine makubwa kabisa hapa kijijini. Yaani zimefanya mpaka ndugu yangu Rashu sasa hivi kawa mtu wa vichakani. Wewe Rashu, vipi mshikaji wangu?
Njoo, usikimbie. Usikimbie mwanangu.
Afu Rashu wewe ujue Rashu mimi nilijua tu mshikaji wangu. Sasa angalia ushaanza mambo yako.
Usikimbie mwanangu Matingo. Yaani mwanangu.
Yaani Rashu rafiki yangu, angalia rafiki yangu spidi zingine za kuingia nazo hapa kijiweni mshikaji wangu Rashu.
Sio mchezo wanangu, sio mchezo.
Nini kwani?
Uso kwa uso.
Kipipa hivi unamuelewa huyu?
Mimi simuelewi, nashangaa kaja anatustua. Uso kwa uso na Baraka, Baraka nimekutana naye uso kwa uso. Nimetoka kumfuatilia gamba. Nimetoka kukimbizana na gamba nafika hapo mtaa wakati. Nakutana na Baraka.
Yaani ndugu yangu huyu alipoingia hapa kama gari bovu amenichanganya kweli. Sasa angalia taarifa anazokuja kutuletea. Rashu, Rashu, hili ni tatizo jipya hapa kijijini au leo umekuja mwili tu hapa akili umeacha nyumbani?
Sio tatizo. Baraka amenisisitizia sana, ameniambia muuaji atajulikana muda sio mwingi. Na mimi niishi kwa amani.
Hem, tulia bwana Rashu. Baraka gani? Baraka kabila gani? Oya
Baraka mtoto Magambo ni mzimu wake, mkutana naye mimi hapa.
Rashu, mtoto wa Magambo gani wakati kijiji kizima tunaelewa huyo mtoto tulishamzika miezi kadhaa nyuma iliyopita. Hivi mwanangu Kipipa unamuelewa huyu?
Mimi simuelewi, nashangaa kaja anatustua.
Sasa anatuambia kakutana na marehemu. Rashu, sikiza nikwambie, kijiji chote sasa hivi kinaelewa Baraka alishafariki na tumemzika. Wewe tena hapo unakuja kusema umemuona na umeongea naye. Hem, sikiliza nikwambie, inabidi haya mambo utulize akili. Mimi ndugu yako Matingo tulishaongea hapa, hata Kipipa mwenyewe katoka kuuliza hapa sasa hivi. Tuone mgotini au sio? Lakini sisi hapa tupo kwa ajili ya kuyashughulikia haya mambo yaishe, wewe utaishi kwa amani. Usio unakaa na mawazo mawazo ndio nakupelekea mpaka unakuwa hivyo Rashu. Sasa unamuonaje mtu ambaye alishafariki zamani?
Ni kweli, lakini kweli amenitoa.
Alafu haitoshi, mimi mbona nimekutana na bwana Magambo. Sawa, Magambo alichoniambia yeye alidiriki kwenda mpaka kwa mzee Kasongo. Sawa. Ila sasa alivyokuwa yuko njiani anaelekea kwa mzee Kasongo, akakutana na mwenyekiti.
Alimkuta mzee Kasongo.
Na mwenyekiti akampa taarifa za kwamba mzee Kasongo hayupo hapa kijijini, ila hana muda mrefu atarudi. Kwa hiyo jambo lako litaenda litaisha tu. Haina haja wewe kuwa na misongo ya mawazo kama hivyo, angalau unakuja unatukurupusha sisi. Mimi nimekaa na Kipipa hapa tunaongea mambo ya msingi.
Lakini yule Baraka kijana yule ameniambia pia niishi kwa amani. Na muuaji atakuja kujulikana ipo siku. Ndio hapo anachena usia huo.
Yaani haya mashamba kuna hili lile la pale na la kule bondeni. Muda si mrefu yanakuwa ya kwangu sasa. Yaani yanakuwa ya kwangu, namilikishwa, nakuwa mimi ndio mwenye mali halali, mmiliki halali wa haya mashamba. Yaani nakwambia nitayatunza, nitahakikisha ni haya mashamba yote nitayasimamia vizuri, yani nitayasimamia inavyopaswa kabisa. Tena ikiwezekana nibadilishe kabisa na kilimo, nitabadilisha kilimo, nitalima mazao tofauti na waliozoea kulima kwenye hiki kijiji. Maana hiki kijiji wenyewe ni vindola, visola pamoja na migomba kila kona.
Sasa mimi nitawalimia mahindi, nitalima mtama, nitalima maboga, nitafanya biashara, maana mahindi tushazoea kwenye kijiji kununua. Nitafanya biashara mimi, nitafanya biashara, nitakuwa tajiri. Hey, sijui itakuwaje.
Mama, mama, kwa nini uliniacha?
Hapana mwanangu Baraka, hapana. Hapana, sikukuacha Baraka, hapana.
Ah, shemeji Zubeda.
Niambie shemeji yangu.
Salama shemeji, habari ya asubuhi.
Salama shemeji, kwema?
Hivi wewe wakunidanganya mimi shemeji yangu kweli shemeji Zubeda?
Shemeji, hivi unavyonitazama mimi naweza nikakudanganya kweli shemeji yangu? Eh? Kabisa, yani nikudanganye mimi kitu ambacho sio cha kweli. Yaani shemeji, kama nilivyokuambia, tulitoka mimi na yeye mguu kwa mguu mpaka kuelekea kwa mzee Kasongo. Si unanielewa shemeji? Hatukufanikiwa kufika, na sababu iliyofanya mimi na yeye tusifike, mauzauza aliyokuwa akiyaona humo njiani. Yaani leo anadiriki kukwambia kwamba yeye amefika kwa Kasongo alafu mimi sikwenda, ni kitu ambacho sio cha kweli. Kingine shemeji, kuwa makini na mkeo, ana vitu vingi sana kwenye kichwa chake. Naomba mchunguze kutoka sasa, maana hili jambo halina ukweli wowote kwamba yeye kafika kwa Kasongo. Hajafika. Mimi nilienda kwake, nilichokutana nacho shemeji yangu, alinifukuza, alinichamba, ilifikia hatua kuniambia kwamba mimi sina stara na kutaka wewe.
Mama Baraka wa kuongea maneno haya?
Hayo hayo, na anafanya hayo yote kwa sababu mimi nimekwambia wewe ukweli, hatukufika kwa Kasongo ndo chanzo cha kunitamkia maneno mabaya mimi na kutaka wewe. Kweli shemeji, ishi naye kwa akili yule mkeo, kuwa naye makini sasa mkeo yule. Si unanielewa shemeji?
Basi sawa shemeji, hamna shida.
Ni hayo tu, mimi sina mengine. Dada muongo huyu.
I see.
Ah, niambie mwanangu. Mtoto, niambie mwanangu Matingo.
Gaza. Ndugu yangu, shavu dodo shavu ndizi mshikaji wangu. No. Eh bwana.
Niambie mtoto wa kijiji cha Mtambaswala, na unatamba kweli.
Ndugu yangu, kijiji cha pili kimekuficha rafiki yangu. Sema sio mbaya, kimekuficha kwa mafanikio na kuona ndugu yangu ulivyonona nona.
Kweli mwanangu?
Ndugu yangu Gaza. Yaani mpaka nilikuwa nawaza huyu Gaza huko nani kamlundika?
Ah, mwanangu bwana. Ingia kwenye vijiwe. Huwa nimezama nimechomoka na kuta kijiji kizima kimezizima kabisa na naona mbona siwaelewi. Afu siwakuti kabisa ni mazingira.
Acha kabisa ndugu yangu Gaza. Yaani
Wa mwanangu Matingo. Poa. Hebu
kwanza mimi nimefurahi kwanza umerudi, yani sikufichi Gaza.
kweli.
Acha kabisa, ila sikufichi yaliyotokea baada ya wewe kuondoka Gaza. Sijui niseme haya ni matatizo au niaweke kwenye upande wa maseke, lakini haya ni mazito ndugu yangu Gaza. Yaani acha kabisa rafiki yangu.
Hebu nielekeze kwanza nini changamoto iliyotokea kwenye kijiji mpaka kimekuwa hivi kwanza?
Baada ya wewe kuondoka hapa kijijini kulitokea msiba wa kutatanisha sana.
Ndiyo mwanangu Matingo. Hapo kwenye msiba kwanza unanistua mwanangu.
Yaani palitokea msiba, ni msiba wa kutatanisha. Na hiyo hali ndio inapelekea mpaka sasa hivi kijiji chetu kama unavyoona rafiki yangu kimepoa, kiko zii.
Acha kabisa rafiki yangu Gaza.
Kwa staili hiyo mwanangu mna haki kweli mwanangu, kijiji kipoe. Yaani mna haki.
Hapa palitokea msiba wa mtoto wa Magambo yule mdogo Baraka.
Oae. Yule dogo Baraka nilimwacha alikuwa mdogo mdogo.
Ndio hivyo rafiki yangu Gaza. Binadamu hawana huruma kabisa rafiki yangu. Yaani hawana huruma hata chembe. Kale katoto wameenda wamekaua, wamekanyonga, wamekaua. Oya, alafu wameenda wamekachukua wamekatupa huko kwenye makorongo mshikaji wangu. Sasa hilo swala ndio linapelekea mpaka sasa hivi kijiji chetu ina hali ya sintofahamu. Mimi mwenyewe hapo umenikuta hapa kama bahati. Mimi mwenyewe nimekuwa mtu wa vichakani vichakani, namsaidia ndugu yangu Rashu. Kwa sababu alichokifanya ndugu yako Gamba, alichokifanya Gamba, yani mpaka sasa hivi nabaki najiuliza, hivi Gamba anapokaa anatengeneza maneno yake, anakuaga yuko peke yake au kuna malaika hata waeli hata mmoja pembeni yake?
Ndio.
Yani katengeneza tengeneza maneno mshikaji wangu Gaza, ili tatizo lote kaenda kamtupia Rashu.
Du.
Rashu akaja kuonekana muuaji kila sehemu unapoenda, Rashu muuaji, Rashu muuaji. Mara akaja kuonekana Magambo sio kamuua Rashu. Hivi unajua Gamba? Yani Gamba. Yani Gamba sijui ana matatizo gani rafiki yangu.
Ah.
Oh. Gaza.
Niambie mwanangu Kipipa.
Kama kawaida.
Kama kaa Kipipa?
Umeingia lini?
Ah, mwanangu mimi hapa nimeingia jana.
Kipipa. Niambie ndugu yangu Kipipa.
Gaza. Nafurahi kwanza kukuona.
Kwanza mwanangu niseme kitu kimoja. Mwanangu umenenepa, unajua umenenepa?
Kijiji kimenipenda ndugu yangu. Hawa siku hizi wanajificha porini.
Ah.
Unafikiri?
Hata kama kijiji kimekupenda sio kwa staili hiyo bwana.
Ndugu yangu, mimi hata najua tutakutana.
Eh.
Hao najua mgundini siku hizi hawaingii, wanaona sasa sijajua mapolini sijui wana shida gani hawa. Sasa nyinyi siwawezi.
Unamsikia anavyoongea?
Kila siku mimi ninaona mapolini siwawezi. Ndugu yangu, tutakutana.
Oa.
Ngoja mimi nikashughulike.
Oa mwanangu.
Najua nyinyi mna mengi ya kuongea. Ngoja mimi nikashughulike ndugu yangu.
Haina shida.
Baridi mwanangu, mimi nitateremka huko chini mwanangu.
Sawa ndugu yangu. Najua tutaonana.
Baridi mwanangu.
Mimi bwana niwahi bwana.
Bana poa, na mimi nitaingia huko.
Tutakutana.
Poa.
Si umesikia Gaza anavyoongea?
Kweli mwanangu, kijiji mwanangu kimebadilika mwanangu.
Ndugu zako tumekuwa watu wa mapolini, yani mpaka dakika hii Rashu yuko polini huko. Mimi mwenyewe ndugu yake Matingo ndo nasimamia hilo swala. Natafuta tafuta chochote nampelekea huko huko polini. Mimi sikufichi.
Sema nini ndugu yangu? Hapa mimi ngoja kwanza niingie kwanza kwa Magambo na Danonje hapo. Nikawape hata angalau pole. Kwa swala ulinielekeza hapa hivi, ili swala sio dogo. Nahakikisha kabisa kwamba kijiji lazima kizizime kama kilivyozizima.
Na mimi nikionana na Rashu nitamwambia nimekutana na Gaza.
Oa mwanangu, hapa tutakutana baadaye.
Mimi nipo hapa nazugazuga hapa, nataka niingie polini, nitafuta hata kadudumizi hivi. Nende nikamtafute ndugu yangu.
Naona mwanangu hujaacha mambo yako. Naona mzigo na mkononi huo.
Oya Gaza.
Oa mwanangu Matingo. Kweli mwanangu.
Gaza
Ah, mwanangu Magambo. Oa ndugu yangu.
Bwana Gaza. Mambo vipi ndugu yangu?
Niambie ndugu yangu. Safi bwana, habari za siku nyingi.
Habari za hapa bwana Gaza, ndio hivyo ndugu yangu. Vipi lakini umeingia lini hapa?
Nimefika jana.
Jana. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana bwana. Cha kwanza niweze kusema pole sana ndugu yangu, sababu badala ya kupita pita hapa kijijini nimepata taarifa zako. Pole sana ndugu
Nishalipokea ndugu yangu bwana Gaza.
yangu. Ila la msingi niweze kukuuliza, ulijaribu kufanya utafiti wa aina yoyote na ukaweza kubainika kufahamu ni nani aliyofanya tukio hili?
Bwana Gaza, hili tukio hili mpaka sasa hivi sijajua nani aliyehusika na mauaji ya mwanangu. Nilijaribu kwenda kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Kasongo.
Ah, Mzee Kasongo. Ulishajaribu kuongea naye ukakaa naye chini?
Nilijaribu kwenda kwake, nilikutana na mwenyekiti wetu wa kijiji cha Mtambaswala hapa.
Ndio, ndio.
Nilikutana naye nikamuulizia kuhusu taarifa za Mzee Kasongo. Kaniambia kwamba Mzee Kasongo sasa hivi hayupo ndugu yangu. Kaelekea kwao kijiji cha pili kwenda kutibia tiba. Ila bwana Gaza, nina imani Mzee Kasongo atakaporudi kutoka kwenye kijiji chao kile kurudi hapa, nina imani nitakutana naye Ataniambia ukweli aliyohusika na mauaji ya mwanangu.
Basi mimi niweze kusema nisikupotezee sana muda ndugu yangu, niweze kusema tena pole sana Bwana Magambo. Kwa haya mimi na matumaini hatima yake kama umeweza kulianza hili utaweza kulikamilisha. Niweze kukuacha na shughuli na mimi niweze kapumzike kwanza, alafu tutaonana hatima yake siku ya pili hata baadaye pia muda.
Basi sawa ndugu yangu Bwana Gaza.
Basi baadaye tunaendelea kuonana.
Poa Bwana Gaza.
Haya.
Mke wangu huyu nikirudi nyumbani lazima nikae naye niongee naye. Inawezekanaje au anamtokea Baraka au anamtokea yeye mwenyewe, mimi mbona nitokei? Inawezekana vipi Baraka amtokee yeye kila siku amtokee yeye, mbona mimi anitokei? Agero hano kuone namna hano. Hii sehemu hii kuna kitu hapa sielewi. Sasa mwanangu Baraka, nimekuonesha mashamba yetu yote mwanangu, ili ujue mipaka yetu inaishia wapi na inaanzia wapi, sawa? Ndio maana nimekuonesha mashamba ya kule bondeni, kule chini, kule kote kule nimekuonesha mwanangu, sawa? Huu ndo utawala wako wewe, sawa mwanangu? Huu ndo urithi wako, maana kuna leo na kesho mwanangu, sawa Baraka? Na sina mtoto mwingine zaidi yako wewe. Unaona kama hivi? Hem, chimba chimba hapa. Chimba chimba, tumia nguvu mwanangu, mbona unakuwa legelege hivyo?
Kio. Eti kinaonyeshwa mipaka, eti kinaonyeshwa mipaka. Yaani anaonyeshwa mipaka, mimi nimekaa hapa eti ndio mlisi. Yaani mimi nitoke zangu kijiji kingine huko nije kwenye hiki kijiji kwa sababu ya kupata mali, afu leo hii yeye aonekane yeye ndo anaonyeshwa mali ni kuliko mimi. Yaani haiwezekani. Yaani mtoto huyu ninavyomchukia.
Ukishamaliza hapo unakanyaga namna hii, sawa? Unakanyaga hapa afu natafuta kamba. Hivi inaitwa visoro. Visoro, sawa? Vina hela sana mwanangu. Ndio maana kulisha bado mapema kabisa. Unaona kabisa hadi kule nilipokuonesha kule bondeni wote utawala wako wewe mwanangu Baraka. Na kulisha bado mapema.
Hey, mme wangu.
Sawa?
Naonyeshana mipaka.
Kama kawaida yetu nilikuwa namuonesha mwanangu mipaka yake anaanzia wapi na anaishia wapi, maana kuna leo na kesho mke wangu.
Basi sasa Baraka mwanangu. Twende nyumbani. Mume wangu mimi nataka tutangulie. Si unajua niliacha maharage wakati tunakuja huku.
Eti babu unaenda nyumbani au unabaki na mimi?
Mimi nabaki na baba.
Hamna mwanangu, mimi nataka niende nikapike ubwabwa na maharage.
Kweli ubwabwa na maharage?
Kwa hiyo tuna nyumbani tukawahi kufanya pale kazi zile.
Oi, napenda
Sawa.
Ah, mwanangu napenda ubwabwa wewe, napenda ubwabwa na nini?
ubwabwa na maharage na nazi.
Napenda ubwabwa na maharage. Ndo mama yako leo kapika. Basi nenda uwai uende ukale nyumbani. Sawa mwanangu?
Haya.
Nakuja namalizia kupanda panda hapa na nini kurekebisha mazingira yetu hapa, nakuja mwanangu, sawa?
Au moa basi, mimi nabaki na baba.
Twende mwanangu baba ukanisaidie saidie pale kazi za nyumbani. Si unajua tena.
Nenda, sawa? Usijali.
Twende mwanangu.
Nenda mwanangu. Sawa? Nakuja sasa hivi muda sio mrefu mwanangu, sawa?
Haya. Sawa mume wangu.
Ah.
Twende tangulie. Hebu tuendeke kazana huko. Kali mwenda azimu vile. Muda ule mimi nakwambia tuondoke nyumbani unajifanya mimi nabaki na baba, nabaki na baba, nabaki na baba, nabaki na baba nini? Sura zito. Yaani sijui ukoje unanikera kama nini. Yaani nakuchukia we mtoto mimi. Basi tu. Hebu kazana mbele. Twende. Na ukazane na nyumbani uende ukafanye kazi. Wala kusifanye kazi. Jione kwanza zilivyokuwa kali jinga lijinga. Akili zake kama mama yake. Pumbavu.
Kimya, unalialia nini hapa? Mjinga nini wewe? Yaani wewe eti mama. Nishakwambia twende nyumbani, twende nyumbani, amri moja. Unabaki na babako, wewe babako unamjua sana wewe babako. Mjinga mmoja. Kazana mimi nisogeaga mbele. Nenda ndani kaletee maji. Tena ufanye haraka. Nabaki na baba, unabaki na baba. Hebu letee maji mimi hapa. Tena ufanye haraka, mtoto simpendi huyu mimi na nitakuja kumfanya kitu kibaya. Subiri kwanza. Piga magoti ndio unipe. Unanisimamia simamia. Piga magoti. Nimekwambia ulete maji haya. Si nimekwambia ulete maji kwenye naniliu. Kwa nini unaleta maji ya moto namna hii? Eh? Kwa nini unaleta maji ya moto namna hii? Wewe umeshindwa kunichukulia maji ya kwenye mtungi, ukalete maji haya kwanza. Toka hapa. Toka, sitaki kuona mimi. Tena simpendi mimi huyu jamani, simpendi kama nini. Yaani sijui ukoje, na nitakuja kumfanyia kitu kibaya huyo, hatoamini.
Mama Baraka. Mama Baraka. Nini mke wangu? Nini? Mama Baraka.